Kuna watu wengine wenyewe wanashukuaka wanashindwa kureconnaître kazi yenye watu wengine wanafanya. Kwa sasa kuna watu ambao hawareconnaître wala hawajui kazi ambayo sisi tulifanya. Hatujui kama adui ana mpango gani. Labda anaweza kuwa na plan B, labda hii vita ni plan A, labda anaweza kuwa na plan B. Ni wakati anaandaa plan B na sisi tunaandaa plan C. Kwanza sisi hatuko tena makundi yenye kushikilia silaha. Sisi tulihalalishwa na ordonnance présidentielle. Tuko reconnus na serikali ya Kongo kama hatuko tena washika silaha wala hatuko force négative. Tuko déjà RAD. RAD signifie réserve armée ya défense.
Amani TV Media.
Amani TV Media.
Mheshimiwa wa Obwela Mwila Dalton, wewe ni msemaji wa CNPSC yake Kamanda William Amuri Yakutumba, ambao mnapatikana kwenye uwanja wa vita. Leo unapatikana ndani ya mji wa Baraka, labda ujio wako raia waelewe kitu gani?
Ndio tutasaisha kidogo. Mimi niko secrétaire général ndio tena porte-parole wa CNPSC, lakini pia niko porte-parole wa coordination ya opération ya VDP Sud Kivu. Hiyo ni nyingine fonction ambayo niko nayo. Tulikuja hapa, tulifika jana, tulisindikiza vice gouverneur Son Excellence Jean-Jacques Elakano. Tulikuwa mu mission ya kuconscientiser na kuona wenzetu wazalendo VDP. Wakati tulifika tulifanya mkutano, yani conseil de sécurité élargi bien sûr. Kulikuwa mambo matatu ambayo ilikuwa traité comme ordre du jour. Neno ya kwanza ilikuwa kupata état des lieux, na ilikuwa situation yenye ilikuwa relatée na maire de la ville. État des lieux, c'est-à-dire kupana situation ya mairie et ses environs. Ya pili ilikuwa observation, c'est-à-dire baada ya maire de la ville kupana état des lieux, quelques questions ou débat ilikuwa. Ya tatu ilikuwa résolution. Maire de la ville anapana état des lieux, observation, c'est-à-dire débat, kila mtu anatoa mawazo yake na résolution. Na mule dossier ambazo tulitraiter, ya kwanza ilikuwa parallélisme ya administration, ambao sisi VDP serikali inasema kama wazalendo wanafanya administration yenye iko parallèle, na ilikuwa normalement inaonekana nyinyi watangazaji mnajua, huko mmoja wa ndugu zetu ambao wanatia maservice kama sawa vile maservice de l'État. Mais mwa ile occasion mimi sawa vile porte parole niliambia watu mu conseil ya sécurité ya kwamba VDP il faut tujue walitoka wapi. Wazalendo cha kwanza il faut kujua walitoka wapi. Mais aussi kwa kutunza mgonjwa inabidi kujua cause profonde ya maladie. Ukianza kutunza symptôme hautaweza kutunza mgonjwa. Na quelle est la cause profonde ya mabarrière? Quelle est la cause profonde ya administration parallèle? Au moins j'étais clair. Nilisema kama problème ni ya manque ya prise en charge. Kama si VDP tunakubalika kuingia mbarabara leo, c'est parce que kuko reconnaissance ya un travail qui a été fait. C'est-à-dire Raisi Félix Tshisekedi Antoine et le gouvernement dans son ensemble alireconnaître kazi ambao sisi VDP tulifanya, c'est-à-dire la résistance.
Tulirésister, na wakati tulirésister, eske tulikuwa na nini mwa ile résistance? Tulikuwa tunaishi par ce qu'on appelle les moyens de bord, mais aussi bababa yetu ndio wenyewe walikuwa wanafanya ma collecte, ma contribution, ile yenyewe tunaita effort de guerre. Et cet effort de guerre continue. Et pourquoi cet effort de guerre continue? C'est parce que akuyakuwa prise en charge ya gouvernement de la part ya wazalendo. Na tukasema tuko tuna plaider ku gouvernement. Gouvernement d'ailleurs province, mu gouvernement provincial muma moyens zake selon minimum yenye iko napata anatusaidia, mais gouvernement provincial haiwezi weza kusupporter bazalendo. Bazalendo banapasha kuwa mu charge ya gouvernement central. Sasa tule tumasake tumabunga bule budogo budogo ambao bako banapata abuta suffire, na ndio maana tuko tuna plaider gouvernement kusema prise en charge iwe ya kuonekana kusudi kwa kufunga njia fungua ingine. Nawaza ile ndio tulisema na tukaelewana, tukasema ya kwamba leo tutaonana, kutakuwa commission yenye itakuwa itaundwa ambao tutaonana na wenzetu wa VDP, wale wote ambao wanatia mabarrières, wenye wanatia maprison, wenye wanafanya nini administration parallèle, tutawaona leo, tuwaprépare mentalement, tuwaambie kitu gani ambacho tunahitaji kufanya sasa. Hatupashi kufanya administration nyingine tofauti ya administration ya serikali. Serikali ni serikali yetu, sisi tuko réserve armée ya défense na tunapaswa kutumika na gouvernement, na tuko batu ya gouvernement na tuko batu ya Rais Tshisekedi, hatuwezi enda contre yake. En tout cas ile ndio tulisema kama kutakuwa commission yenye itakuwa créée leo, ile commission itaona watu kuwa préparer mentalement, kuambia mambo ya administration parallèle ile inakatazwa, mais tuna plaider quand même kuangalia namna gani watu wataishi.
Ndio, huko Uvira, gavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi aliweza kutangaza hadharani ya kwamba wako kwenye mpango wa kuangalia namna ya kuwapokeza wazalendo pia, na hivyo inahitajika wazalendo wajulikane ni wanani ambao watasimamia na kila kundi ya wazalendo ipatikane idadi maalum ya wanajeshi wake ambao watakuja kupokezwa. Hii nayo pia mmeipokea namna gani na iko kwenye hatua gani kwa sasa?
Njo tulifanya na njo yenye tuko mwayo. Ni kweli ni vigumu kupokeza mtu ambao hujui, na tena ni vigumu kupokeza watu ambao hauna hesabu yao, na ndio maana hatua ya kwanza ilikuwa ya identification. Identification, kujua hesabu. Tulituma hesabu, tunasubiria majibu kutoka kwa gouvernement central kama watapokeza, na mimi na matumaini ya kwamba watapokeza watu.
Ndio raia ambao wako Fizi wanatamani kujua habari hususan na za huko ambako mnapatikana, maana kunakuwa habari nyingi za uongo kuhusiana na maeneo ya Luvungi, Katogoti na maeneo mengine. Labda unaweza kupatia raia mwangaza gani kuhusiana na maeneo ambako wazalendo wanapatikana, lakini pia kazi ambazo mnazifanya huko kwenye uwanja wa vita?
Kazi nawaza kazi mnaiona na kazi mliiona sababu avance au tunaweza sema promenade. Kuna watu wengine wenyewe wanashukuaka wanashindwa kureconnaître kazi yenye watu wengine wanafanya. Kwa sasa kuna watu ambao hawareconnaître wala hawajui kazi ambayo sisi tulifanya. Wakati sisi tulitoka mu territoire ya Fizi, Fizi bien sûr ndio fief yetu. Fizi ndio base ya CNPSC. Wakati sisi tulitoka huku tulienda kuta Uvira au mu plaine ya Ruzizi, mlikuwa situation ilikuwa critique, situation ilikuwa ya mubaya. Et d'ailleurs à Uvira en particulier, tout le monde s'attendait que M23 atakuya na atafa, donc atakuya. Parce que wakati sisi tulienda tulikuwa tunakutanana na matroupes za basodaji bako nakia banakimbia. Donc ilikuwa promenade. Bakasema ni repli stratégique ya madesa et quelques de kilomètres. Tulijiuliza repli stratégique ya madesa et quelques de kilomètres, hatuijue mu stratégie militaire. Mais wakati sisi tulifika tuliétouffer ennemi wangu na mpaka ikasimamishwa, tukasimamisha adui maeneo ya Kamanyola mpaka processus hizi za cessez-le-feu zinafika kwa kazi ambayo sisi tulifanya, na Mungu wa mbinguni anajua kazi ambayo tulifanya. Tulisimamisha adui, ndio kazi, na nijibu kusema ya kwamba tumesimamisha adui.
Hii maprocessus inakuta kazi ambayo tunafanya na mpaka hivi tunaendelea kufanya. Hata hii maprocessus yenyewe wanafanya ya cessez-le-feu. Mais unajua hatujue kama adui ana mpango gani. Labda anaweza kuwa na plan B, labda hii vita ni plan A, labda anaweza kuwa na plan B. Mais wakati anaandaa plan B na sisi tunaandaa plan C. Naweza ni hivyo.
Ndio, umezungumzia swala la processus ya cessez-le-feu. Cessez-le-feu ilikuwa saini tangu siku hiyo ya Alhamisi. Nyinyi wazalendo katika mchakato huu wa kusimamisha mapigano na labda kumesainiwa katika sheria hiyo kusema kuwa kwamba makundi yenyewe yanashikilia silaha yatapokonywa. Nyinyi mchakato huyo mmepokea vipi?
Kwanza sisi hatuko tena makundi yenye kushikilia silaha. Sisi tulihalalishwa na ordonnance présidentielle. Tuko reconnus na serikali ya Kongo kama hatuko tena washika silaha wala hatuko force négative. Tuko déjà RAD. RAD signifie réserve armée ya défense. Maana sisi tuko jeshi la akiba la serikali ya kawaida. Kwa hiyo ni kusema sisi tuko groupe armé, hatuko tena groupe armé au hatuko milice. Wenye watapokonywa sio sisi. Labda wenye watapokonywa silaha ni wengine. Lakini unaweza pokonya polisi yako silaha, unaweza pokonya jeshi lako silaha. Ni kusema sisi hatutapokonywa silaha sababu sisi hatuko tena magundi yenye kushikilia silaha. Sisi tuko jeshi akiba la jeshi la serikali.
Lakini hivyo hivyo kuna kauli ambayo ilitolewa na mkuu wa majeshi wa Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba kusema kuwa wazalendo lazima apambane nao.
Jeshi wa Uganda au chef d'état major wa Uganda n'a pas l'ordre à donner en RDC. Ana ordre ya kupana mu RDC na ana monopole na ana pouvoir ya juu ya nchi ya DRC. Ile ni mambo yenyewe tunapaswa kuwa tunaipiga marefu. Siku gani chef d'état major wa Congo, chef d'état major wa FARDC ashaka ongelea mambo ya Uganda? Uganda kuko ba rebelles, no? Uganda kulikuwa ba Joseph Kony. Uganda munasikiaka bale ba Bobi Wine. Ba Bobi Wine banatombokaka na bana manifeste na watu wanakufa Uganda, Kampala. Tunajua. Ushakasikia chef d'état major wa nchi gani mwenye anasema juu Bobi Wine alimanifeste na watu wakakufa kwa maandamano? Un chef d'état major se lève les doigts na anasema no, Uganda ni hivi ni hivi. Nous on ne peut pas être naïf jusqu'à ce niveau. Bile benye chef d'état major général wa Uganda anasema, et d'ailleurs le chef d'état major wa Uganda apparemment tunamuona kasa vile ni mtu mwenye iko na insuffisance mentale. Donc en bref, bya Kongo biangalie armée ya Uganda. Bile ni byake benye alisema, bila bituangalie.
Labda raia hiyo na matumaini gani kuhusiana na maeneo ambako magaidi wa M23 nashikilia mpaka sasa, wakiwa na matumaini ya kwamba wazalendo ni moja kati ya jeshi ambayo inategemewa kwenda kukomboa?
Vita inapiganiwa aina nyingi. Kuna vita ya risasi, kuna vita ya siasa na kuna vita ya diplomasi. Wakati sisi tuko tuliacha diplomasi ifanye kazi yake, na ile matunda ambayo mnaona ni matunda ya diplomasi. Sababu watu wengi walikuwa wanasema Rais Tshisekedi iko anatembea sana, iko anatembea sana, pigeon voyageur. Ni omwe pigeon voyageur yenye inaleta matunda. Unajua kukatakata kwenda kumikutano nao sio sawa. Politiki ya chaise vide haikuwa mzuri, haiproduit. Na ndio maana alikuwa anatembea. Kwa sababu ni kusema vita ya diplomasi ambayo Rais Tshisekedi alifanya ndio hii inatufikisha mwa hii hatua. Tuliacha kwa diplomasi ifanye kazi yake, na mpaka sasa hivi diplomasi ingali inafanya. Lakini adui akikuja kutuchokoza tutapigana.
Ndio kunakuwa hali ya wazalendo kuwa nasumbua raia, hususan na huko Fizi, vifo vinazidi kuongezeka vya wazalendo kuwa raia. Labda una ujumbe gani kwa wazalendo ambao wanatekeleza vitendo kama na hivyo?
Kwa watu ambao wako wanauana au wanafanya tracasserie, ndio wanaweza kuwa wazalendo au wanaweza kuwa watu ambao wako wazalendo. Neno mzalendo, mzalendo si jina, mzalendo ni matendo. Mtu kama kisha kuwa bandia haiko tena mzalendo. Mtu kama kisha kuwa anaiba mali, anafanya vitu vyenye haiwezekani, anafanya ubakaji, ule tena sio mzalendo. Mzalendo ni vitendo vya kupenda nchi na wananchi. Na kama upende nchi na wananchi, wewe hauko tena mzalendo. Donc ni kusema wale ambao wanajiita wazalendo na wangali wanafanya matracasserie, wangali wanafanya madérapage, wale ambao wanafanya hivyo tunawaambia waache. Après la guerre c'est la justice. Vita inakuwaka, lakini sheria inakuyaka nyuma.
Ni kuambia waache vitendo vibaya, sababu kesho wasije wakashikwe, wasije wakadumbukie katika mikono ya watu wa sheria.
Hii kesho itaidhinishwa sikukuu ya uhuru nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Labda nyinyi kama wazalendo, una ujumbe gani kwa raia wote ambao wanakutizama?
Ni swali nzuri sababu Excellence Vice Gouverneur alisema ya kwamba hapa tutakuwa na sikukuu kubwa ya wakati sisi Kongo tulipata uhuru, na alikamilisha ya kwamba sikukuu ataifanyia hapa. Ni kusema tunaweza ambia wazalendo wote, wazalendo wote wenye wananisikiliza waje wote tusherekee uhuru, tusherekee siku ambayo Kongo ilipata uhuru. Wazalendo wote tunawaita tusherekee pamoja na Excellence Vice Gouverneur Jean-Jacques Elakano. Tuwe pamoja, tuwe kwa wingi. Sisi wazalendo daere ni siku yetu, tunaprône uhuru wa nchi yetu, na ile ndio le 30 juin ndio siku tulipata uhuru. Tunaomba wazalendo wote wakuje.
Kwa kumalizia, labda ungemaliza na jina lako tena ili na cheo yako ili wengine wapate kukufahamu kwa ujumla.
Na ni wa Ubwela Mwila Dalto, niko secrétaire général tena porte-parole wa CNPSC, pia tena niko porte-parole wa coordination ya wazalendo mu opération ya Sud Kivu.
Mheshimiwa, tunakushukuru.
Asante sana, mimi nashukuru pia.
Asante sana.
Amani TV Media.
Amani TV Media.